Ya pili hao hao ni wezi, tripu ya tatu ni hao hao ni wezi, sio mara ya kwanza. Na walikamatwa, yule dada aliibiwa gile, walihojiwa humu, ikaonekana kwamba vitu wameenda kuviweka Makambako na nyumba wamepanga vitu wameweka kule, lakini haikuchukuliwa sheria yoyote. Wanakwenda kule wanarudi, na anayefanya kazi ni mtu huyo huyo mtendaji wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza hivi tuna maana kwamba it's the last, kwamba ni yani tumefika wakati tumekuwa mwisho, tumechoka. Tunaomba msaada wenu kwamba hawa bakteria wafie tu sehemu, yani ugonjwa usitapakai sana.
Wanaoshikwa wale watu wanapeleka kule kituoni hawatendewi kazi, wanarudishwa kuwepo mitaani tena na kuendelea kutenda kazi wakisimamiwa na huyo mtu anayejiita mtendaji wa Tanzania. Na kitu kingine, mfano ile siku ya Jumamosi watu wale ambao walifika na gari mahala hapo, yeye mtendaji wa Tanzania akiwa amechukua watu wao kuja ili watu wa hapa waje wakamatwe, walikuwa wanakamatwa wale watu ambao walikuwa wanaendelea na wale watu wanaotokomeza wizi. Alitaka kuwakamata wale watu. Ukiangalia gari si gari la usalama, ukiangalia watu ambao wamewaleta waje wafanyije wawachukue watu wa hapa si askari wa usalama, ukiangalia mhusika mwenyewe si mtendaji wa hapa wala kiongozi wa hapa anayehusiana na kitu chochote. Je, alikuwa anataka kuwapeleka wapi? Kitu kingine, kuna kauli ambayo imekuja ya kwamba watu wote ambao walikuwa wametetea usalama mahala hapa wale watu kuna kitu ambacho kinatengenezwa, hawawezi kumaliza mwaka huu, lazima wafyekwe. Na huu umati mnaoona kuna matabaka haya mawili yanayotetea usalama na kushinikiza mabaya,
ambaye yeye anajiita mtendaji wa Tanzania, maana anaweza kufanya kazi mahala popote. Sasa kwa kweli kwa tendo lile mimi nishukuru wananchi walifanya jitihada kubwa. Manake huyo kiongozi wa wafanyabiashara alitakiwa apotee kwa sababu alikuwa anasimamia baadhi ya kesi ambazo zimefunguliwa hapa zinazohusu watoto wake na mtendaji wanahusika na uwizi. Nikirudi nyuma hapa Nundu kuna nyumba zimechomwa na kesi pengine zipo polisi kuanzia chukua hatua. Ndio maana nasema nimeanza kushukuru leo mmeamua kuja hapa. Zinahusika hao hao. Yaani kama ukiwa na shida fulani na hiyo familia, basi shughuli yake sio kisheria, wanatamua majukumu mengine. Huyu aliyekaa hapa, huyu mwenye shati jekundu kama la kwangu huyo, ana machungu makubwa sana. Kaumizwa, lakini mwanafamilia pengine. Yaani unagombana huko, anabeba panga kwenda kukata ng'ombe. Kesi zinakufa tu hivi hivi, hata sijui wanafanyeje. Juzi amebeba mfuko hapa, anakuja anauza huku, wakati kesi zingine zipo huko. Nafikiri yeye alikuwa mmoja wa watu ambao wanakerwa waweze wafanye nini, tuwatokomeze. Amebeba matunda, tunataniana hapa, anauza matunda, nauza matunda daktari, anauza matunda sina nini. Mimi bwana shilingi 200 mimi sidharau. Anarudi nyumbani vitu vyote vimeibiwa mpaka na TV. Lakini sasa labda tuko kuisaidia meza. Mimi sio mnywaji, ila napenda kuongea na wenzangu. Maneno ambayo yanaongelewa hapa kutoka juzi sio mazuri. Wamefika wananchi, wamefika mwisho. Sijui niwaambie ambayo yanazungumzwa au niache. Wananchi wamesema kwa sababu huyo mtendaji na familia zake, mtendaji mwenyewe sio wa sehemu hii, na anafanya majukumu bila kuheshimu utaratibu wa serikali zetu za mtaa ambazo zipo hapa. Anafanya chochote kile. Wanataka kuipoteza familia yote. Sasa mnataka mungefika wakati wa matukio haya angekuwa ipo mwisho, sio vizuri. Tunaiomba hiyo familia mkiweza leo mjibebe mwende nayo kwa kuisalimisha yenyewe. Ni hiyo tu kwa kweli.
Maana yake tuendelee kunyamaza, tuwaache watu waendelee kutuibia kwa ajili ya mtendaji wa Tanzania. Sidhani kama inaleta picha nzuri. Tunaweza tukawa tunaongea kimafumbo mafumbo, lakini inaeleweka. Huu mtandao wa wizi ni mtandao wa mtendaji wa Tanzania. Kwa sababu kesi ya kwanza ilikuwa sio kesi anashtaki yeye mtendaji wa Tanzania. Tulikuwa tunashtakiwa na wale wezi ambao kesi yao iko mahakamani. Sasa hivi ameingilia kati yeye mkuu wa kikosi mtendaji wa Tanzania. Hili lazima tuliangalia kwa umakini sana. Kama kuna mtu yuko juu ya sheria, sawa, inawezekana, lakini haiko sawa, haiko sawa kabisa. Sasa hivi tunaweza kwenda lock up kwa ajili ya maslahi ya watu wote. Tunapopambana namna hii kutokomeza ujangili na wizi mtaani, sio kwamba naibiwa mimi peke yangu, wanaibiwa watu wengi, na sio maeneo ya wafanyabiashara tu, mpaka mitaani hivyo vitu viko.
Kuja kuona sasa tunaanza kurudi nyuma kimaendeleo. Sisi sio lengo letu, tunahitaji kwenda mbele kimaendeleo, ambapo la pili ndio mambo ya wizi, kero iliyopo hapa mjini. Lakini mambo ya wizi pia mmefafanuliwa vizuri sana namna sisi wenyewe tunavyokuwa sababu ya kusababisha wizi uendelee ndani ya eneo hili. Kwa hiyo kila mtu ajitathmini kwa sehemu yake. Kila mtu ajitathmini kwa sehemu yake. Ni jinsi gani unavyokuwa unashiriki kulisababisha tukio lile, tatizo lile linaendelea. Kwa hiyo mambo ya kusema tunapatana, usije kulalamika baada ya kupatana. Kwa sababu kupatana pia, kupatana kwa mambo tumeyamaliza, hiyo ni dalili pia ya kusindikiza mtu aendelee kupata ujasiri wa kufanya jambo jingine. Kama naona sheria inafaa, acha ifanye kazi yake ili mtu huyu kwenye jamii huko atoke aende kule akajifunze. Akienda kukaa huko akirudi anakuwa ndio mwenzetu sawa sawa. Lakini unaposema ngoja tumalizane kwa sababu ni ndugu yangu, kwa sababu ni mtoto wa mjomba, matokeo yake ndio haya ambayo yanakuwa yanazaliwa, yanakuwa mwisho wa siku sisi wenyewe tunashindwa kupata majibu ya haraka.
Kama nilivyosema, hiki kijiji kina changamoto ya kijiografia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako maeneo ya Iboma huwa wanaripoti matukio yao wapi? Uwemba. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaishi huku mpakani na Njombe mjini wanaripoti matukio yao Njombe mjini. Kwa hiyo hakuna tukio kati ya matukio yote matatu, mtu kuchomewa nyumba, mtu kuchomwa ng'ombe wake kujeruhiwa, mtu kufanyaje, kukatwa na panga, hakuna tukio lolote ambalo limeripotiwa Uwemba. Yote wameripotiwa wapi? Mjini. Tuwe tayari kwenye kutoa ushahidi, huyo mtu aweze kupewa adhabu stahiki kulingana na kosa lake. Sisi tumeelewana eh?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi